Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mfumo mpya bima ya afya usitishwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mawaziri waanza utekelezaji maagizo ya Samia Hichilema, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa vijana jiungeni kilimo kinalipa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni CCM yataka hatua kulinda mazingira, habari katika ukurasa wa 3. Mama aliyetelekeza mabinti watatu ajisalimisha, habari katika ukurasa wa 4. Wizara hatuna mgonjwa wa homa ya nyani, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TRA yaagizwa kumaliza changamoto biashara Kariakoo, habari katika ukurasa wa 2. Samia apongezwa ujenzi miradi ya kimkakati, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mafuta ni kilio, wadau waingiwa hofu bei za bidhaa kupaa, Taboa yafikiria kuegesha mabasi huku sekta binafsi ikihoji mchango wa mabilioni ya ruzuku. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika 3647 ni bei ya juu kabisa ya petroli katika mkoa wa Kagera. Undani wa taarifa hii upo kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Majaliwa wataka vijana kujikita kwenye kilimo, wazindua Farm Clinic, habari katika ukurasa wa 8. Mkanganyiko wa mabadiliko bima ya afya, habari katika ukurasa wa 2. North Mara yakamuliwa bilioni 40, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Kenya, serikali mitandao ya kijamii haitozimwa siku ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 6. Mwananchi limeandika polisi walivyozima ndoa ya watoto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika inasikitisha hadi madaktari wanaomba rushwa, habari ni katika ukurasa wa 3. Hayo ni maneno ya Ummy Mwalimu. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika madedi 85 waanza kushushiwa moto, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni The Royal Tour yafungua fursa Arusha, wafanyakazi hotelini wafunguka, Rombo wakunwa watalii kushiriki shughuli za maendeleo, wengi wasema tulichelewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Gazeti Majira limeandika bei ya mafuta yazidi kupaa, habari katika ukurasa wa 4. Kasi ya Samia kumtoa ndoo mwanamke sasa ni kila kona, habari katika ukurasa wa 11. PM tutaendelea kuondoa changamoto za nishati, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika hisa za Nicole hazikamatiki DSE, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wadau wa paza sauti kupanda bei ya mafuta. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe likiandika bei ya petroli Dar es Salaam ni 3410 huku bei ya juu Kyerwa ni 3647, lakini pia diesel bei ya chini Dar es Salaam ni 3322, bei ya juu ikiwa ni 3560. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi anika sababu za matokeo mabaya mitihani, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Ummy aziwashia moto Moi na NHIF rushwa, utendaji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza neema sekta ya nishati. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Makinda eleza namna itakavyokuwa siku ya sensa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani likiandika Simba Yanga dimbani Oktoba 23. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilimo ni utajiri. Ni kauli ya waziri mkuu kwa vijana kuchangamkia kilimo, aziagiza halmashauri zote kutenga maeneo bora ya uzalishaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mwelekeo wa siku ya sensa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chongolo ataka kasi ujenzi wa soko Moshi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi azidi kuboresha elimu Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa pili. Polisi ya mnasa mtuhumiwa wa mauaji ya mwanafunzi UDSM. Habari ni katika ukurasa wa 3. Odinga hahitimisha kampeni zake Kenya. Habari ni katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likiandika vijana waratibu shughuli za kilimo ili ziwaletee manufaa makubwa kiuchumi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi ahidi mageuzi sekta ya elimu, awapongeza wanafunzi bora kidato cha 4 cha 6, awataka kuomba mikopo HESLB. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ateua DC Kusini makatibu tawala. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Sweden Zanzibar kupanua ushirikiano miradi ya kijamii. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wananchi wapongeza kifungo cha maisha mshtakiwa wa udhalilishaji. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika bei ya mafuta yazidi kupaa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Rais Samia amedhamiria kuondoa changamoto sekta ya nishati Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 6. Zanzibar Leo limeandika Hemedi awavuta vijana kukopa fedha za Uviko 19. Habari ni katika ukurasa wa 3. Meli ya kwanza ya ngano ya Ukraine yafanyiwa ukaguzi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni utekelezaji maagizo Samia Hichilema. Mawaziri wa uchukuzi wa Tanzania na Zambia waanza kwa kutembelea bandari Dar es Salaam na Tazara. Lengo ni kuangalia vikwazo vya biashara baina ya nchi hizo mbili na kuzifanyia kazi. Ufufuaji reli ya Tazara wawekewa mkazo, kila nchi ikionyesha nia kutaka kufanya hivyo. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Waziri Ummy asitisha mfumo mpya wa NHIF. Habari katika ukurasa wa 7. Wafanyabiashara samaki Moshi wamlilia Chongolo. Habari ni katika ukurasa wa 5. Mgeja, CCM tunapanga usajili wa timu mpya ya ushindi kwa ajili ya uchaguzi 2024-2025. Hakuna mapumziko siku ya sensa Makinda. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Leo limeandika BM33 ashtukiwa, apewa wiki 2 awagumzo hadi mazoezini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika live kutoka Misri na Tobias Sebastian, Pape Sakho moto utawaka, Manula apewa siku 7 banda, afichua siri kwa kimya kimya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga kazi ipo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam hii mjipange. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 17. Singida wana big day, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF Super League usipime, undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League Special inapatikana kwenye ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 14. Gazeti Mwanaspoti likiandika EPL kesho Ijumaa ni Crystal Palace vs Arsenal saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Sport Extra Alhamisi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba haitani yamshusha kiungo Mnigeria da yamtambulisha kibosi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison aipa kiburi Yanga Sports Club. Zora anawapa jukumu zito Mkude Akpan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki Mayele wakabidhiwa Simba Sports Club. Kocha Nabi atoa masharti mazito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Sport Extra likiandika ratiba ligi kuu ya toka Simba Sports Club Yanga Sports Club ni Oktoba 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Sport Extra linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.